Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Turejee kwa wananchi Young Africans ambao weekend hii watakuwa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ngazi ya awali kabisa, wakiwa wanacheza na timu ya Asas. Pengine labda msimu uliopita tuliona Young Africans walifurushwa wakaelekea katika mashindano ya kombe la shirikisho, lakini walikuja na nguvu kubwa akafika mpaka hatua ya fainali. Pengine labda kuna mashabiki ambao pia bado wana ile wasiwasi pia kwamba katika mwaka huu pia ngazi za hatua hii ya awali Yanga zaka pia akaondoshwa. Wale wanaelekea katika ngazi kwa kuanza katika michuano hii hapo. Una wapi Yanga katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika?
Yeah, Yanga ni timu ambayo ilijitahidi kwa msimu uliokwisha walau kufuta ile doa ambao walikuwa nalo, japokuwa yuko kwenye michuano ya klabu bingwa, lakini kwa msimu huu Yanga kama watajitahidi kufanya vizuri, kwa sababu mimi naamini kwenye hii mechi ya kwanza dhidi ya Asas kwao itakuwa ni rahisi wao kufuzu, hawawezi kusumbuka kivile, wanaweza wakaenda hatua inayofuatia. Shida ni Yanga inapokuja kuwakumba ni kwenye mechi ya pili, ambao mechi ya pili kwa msimu huu watacheza na El Merreikh ya Sudan. Mechi iliyokwisha ile walicheza na El Hilal Omdurman ya Sudan pia. So wao wenyewe ndio kuamua kufanya vizuri, ni timu kutoka upande ule nchi ile ile. So ni wao wenyewe kuamua kucheza vizuri karata ya nyumbani. Kwa nini nakwambia hivi? Kitu ambacho kilikwamisha Yanga msimu uliokwisha ni kushindwa kuutumia vizuri uwanja wa nyumbani kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa nini? Baada ya kufunga goli la kwanza, Yanga walikuwa na force sasa kutafuta goli la pili. Na hata kama uliwahi kumsikia kwenye documentary ya rais wa Yanga Engineer Hersi anasema kile nadhani ndio kitu ambacho kiliwakwamisha wao kushindwa kwenda kucheza hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu baada ya kufunga goli la kwanza kuna kitu alikuwa anakifanya Morrison kwamba anawahamasisha tufunge, tufunge tena. Ile kujaribu kufunga tena wenzao wakawa na press wakafungwa. So kwa mechi hii ya nyumbani au raundi inayokuja kama wakifanikiwa kupita hii ya kwanza, na nadhani watafanikiwa sababu nature kikosi chao, alafu kiangalia hata wapinzani ambao wanacheza nao kwenye mechi tano za mwisho hawana rekodi nzuri sana.
Tuzungumzie kwanza Asas. Kwa mtu ambaye haifahamu ni timu ya namna gani hasa na kwa nini unaipa Yanga nafasi kubwa ya kuweza kufuzu kwenda katika hatua nyingine? Tuzungumzie kwanza hawa Asas ni timu ya namna gani hasa, ni wapinzani wa namna gani hasa wanacheza na Yanga?
Asas ni timu kutoka Djibouti, ni timu ambayo imechukua ubingwa msimu uliokwisha, lakini kwa nini nawapa ubingwa wa Yanga? Ukitazama kuanzishwa kwake mpaka leo, Asas haina miaka mingi sana. Dar es Salaam Young Africans wa Kongo almost miaka 80. Kwa hiyo Asas ukiangalia kama miaka 20 hivi na kitu, so mingi sana. Kwa ukongwe huo pia ni nani, lakini pia kwenye ufalme wa soka la Afrika, ukubwa kwenye soka la Afrika, Yanga ni wakubwa kuliko Asas. Lakini kingine ambacho kinafanya nazidi kuwapa Yanga ubingwa, ubora wa ligi ambazo timu hizi zinacheza. Yanga anacheza ligi nambari 5 barani Afrika kwa ubora. Yanga inashiriki kwenye ligi ambayo kuna mtu ambaye yuko kwenye top 10 nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Namzungumzia Simba Sport Club ambao wamekuwa wanakutana naye mara kwa mara na wanafanya vizuri. Naizungumzia Yanga ambayo pia imecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliokwisha. So ndio maana nazidi kuipa nafasi kubwa kwa sababu itakuwa si ngeni sana, inajua njia za kupita compared to Asas ambao wao ndio wanacheza lakini hawajawahi kufikia mafanikio ambayo Dar es Salaam Young Africans imewahi kuyafikia kwenye michuano ya kimataifa. Japo mpira una matokeo ya kikatili, lakini kwenye swala la experience, ubora wa kikosi, maandalizi na kulifahamu soka la Afrika, Yanga bado wako mbele zaidi kuliko Asas.
Kuna taarifa ambazo zimetoka kwamba inadaiwa kwamba kwamba michezo yote miwili ya Yanga dhidi ya Asas itachezewa katika ardhi ya Tanzania, kwa maana katika uwanja wa Azam Complex. Hii ina maana gani hasa kwa Yanga hii?
Ni kitonga kwao, ni rahisi. Ni kweli michezo yote itachezwa Tanzania kwa sababu hata mchezo ambao wanacheza Jumapili Yanga itakiwa kauchezea ugenini. Lakini wao Asas viwanja kule havikizi vigezo, wanakuja kucheza hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni nafasi kubwa kwa Yanga na nafasi nzuri ya kutumia opportunity kwa sababu mechi zote watakuwa nyumbani kama ilivyokuwa mechi za Zalan. Sasa hichi kisiwe sando kama wamebweteka Wanazania na mpinzani atakayekuja atacheza mechi zote hapa. Maybe inaweza ikawa hivyo kwa sababu Sudan kwa sasa kuna machafuko, lakini hii sasa inatakiwa iwape alarm kwa sababu mechi, tunakumbuka mechi ya Zalan Yanga alishinda goli nyingi sana sababu mechi zote alizichezea hapa. Mechi iliyofuatia ikawa kisiki kwao. Kwa hiyo kama hii waitumie tu kama cornerstone, yani wacheze wa boost, lakini wasibweteke wakazania kwamba wapinzani wao wote watakuwa na level kama ya Asas. Kwa hiyo ni nafasi kubwa kwao, watumie uwanja wa vizuri nyumbani, wanaweza wakafika mbali.
Kuna sehemu ambayo mashabiki wengi wa Yanga na watu wengi wachambuzi baadhi nimeona wakilipigia kelele sana hili. Tumeona Young Africans wameweza kumuuza mshambuliaji wao bora kabisa ambaye alifanya vizuri katika mashindano ya shirikisho kwa maana ya Fiston Mayele Mkongo huyu.
Hayupo sasa hivi. Tumeona Yanga amecheza mchezo dhidi ya Simba fainali ya kombe la jamii. Tunaona mchezo ulitamatika kwa idadi ya bila kufungana, kwa maana bila bila. Watu wakaanza kupiga kelele wakasema angekuwepo Fiston pale, walikuwa wanatazama kama hata yule mchezo usingefika hatua zile za penalty. Ukiangalia hata michezo iliyopita Mayele amekuwa akisaidia sana Yanga. Unaiona Yanga ina miss Mayele katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika?
Well, ni kweli Yanga si tu michuano hii, hata kwenye mechi za ngao ya jamii Yanga ilikuwa ina miss Fiston Mayele. Kwa nini? Kumekuwa hakuna utulivu kwenye eneo la mwisho la Yanga. Ukitazama mechi ambazo Yanga imecheza zote kuanzia wiki ya Mwananchi, ngao ya jamii, mechi zote mbili hizi, kwa almost mechi tatu, Yanga anafanya kila kitu kuanzia nyuma, kuanzia beki pako supabu, katikati pako supabu, winga wako supabu. Shida tu ni pale nafasi ya mbele, washambuliaji wake ambao wapo hivi sasa wanakosa utulivu. Ukimzungumzia mtu kama Clement Mzize, Musonda, bado kuna kitu ambacho wanakimisi ambacho pengine kilikuwa kinamsaidia sana Fiston Mayele.
Musonda.
Alikuwa na utulivu mkubwa sana kwenye eneo la mwisho ambao pengine iliwasaidia Yanga kuscore magoli mengi ambayo aliyopeleka mbali. Lakini kwa nyota ambao wako hivi sasa wanatakiwa kujifunza. Haitakiwi kusema kwamba Yanga watafanya vizuri. Yes, wanaweza kubadilika, japokuwa hatujamuona pia Konkoni ambaye alicheza tu kidogo mechi ya mwisho dhidi ya Simba. Hatujamuona kwenye mechi zingine. Labda pengine anatafuta fitness, kama itakuwa yuko vizuri huenda akaendeleza pale alipoishia Fiston Mayele. Kwa hiyo ni swala la muda, kumpa muda Konkoni, lakini pia wale wachezaji wa Yanga ambao wameachwa, Kennedy Musonda namzungumzia pamoja na Clement Mzize, wao ni wakati wao sahihi sasa. Pengine wangeshaini muda huu kwa kutumia vizuri nafasi ambayo wanapewa ya kuanza kucheza, Yanga angeweza kuscore. Yes, ni kweli Yanga ina miss Fiston Mayele, hilo halina ubishi.
Kuna watu ambao wanapiga kelele wanaona kama Konkoni sio replacement sahihi ya Mayele. Tunakumbuka kipindi kile Mayele anasajiliwa kwenye klabu ya Yanga, mchezo wake wa kwanza kabisa tunakumbuka ilikuwa ni wiki ya Mwananchi ile, mchezo wenyewe alianza kwa kufunga magoli. Baadaye pia hata mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Simba alifunga goli pia.
Hapo
Kuna watu wanaona kama replacement ya Mayele kama sio mtu sahihi hivi. Watu wanaosema vile unawapa majibu gani?
unajua hata Fiston Mayele kipindi anakuja Yanga, mechi yake ya kwanza kufunga ile wiki ya Mwananchi, na alikuja kama mbadala wa Makambo.
Makambo pia alikuwepo ule mchezo.
Yes, na ndo
Walikuja, nadhani walirudi pamoja. Nadhani wakati Mayele analetwa ndio kipindi ambacho Makambo pia anarejeshwa pia.
yes, na alirudi kwa ajili ya kumsaidia Makambo kwa sababu watu walikuwa wanakumbuka kile alichokiacha Makambo kipindi anakwenda Horoya. So alikuja Fiston Mayele kama backup ya Makambo, si ndio? Wakawa tumpi nafasi kabisa Fiston Mayele, yani huyu hawezi kuramba, lakini mwisho wa siku Fiston Mayele akaja kuwa mkubwa zaidi ya Makambo. Mechi ya kwanza ambayo alifunga Fiston Mayele kwa ni dhidi ya Simba kwenye ngao ya jamii. Kuanzia pale gari ikawa imeshawaka. So hata sasa hivi Konkoni ina maana anatakiwa kupewa muda. Yes, yeye mwenyewe alisema kwamba anaweza asiwe kama Fiston Mayele kwa wakati huu, lakini atajaribu kufanya yeye kama Hafidh Konkoni. Ametoka kwenye ligi ambayo ni bora na yenyewe ligi ya Ghana. Kwa hiyo anatakiwa apewe muda aizoee ligi yetu, ndio kwa mara ya kwanza amekuja kucheza, hakuwahi kucheza huko nyuma. So tumpe muda, na kwenye mechi moja tu tumemuona nazo ni dakika za mwishoni. Pengine tumpe hata mechi tano, then tunaweza tukaanza kumdescribe ni mshambuliaji wa namna gani, na je ni sahihi kwa Yanga kuendelea kuwa naye au basi kuna pengo bado kubwa ambalo Yanga anahitaji kuliziba pengine kwenye dirisha linalofuatia la usajili. Yeah.
Weka utabiri wako katika mchezo hii, Yanga unawapa nafasi gani kwa maana ya matokeo?
Mimi mechi zote nawapa Yanga kushinda. Siwezi kusema idadi ya magoli, lakini 55% nawapa Yanga kushinda, 45% zinakwenda kwa Asas wenyewe.
Okay. Asante sana.
Shukran.
Okay, Bob. Oh.